Sipigwe?
Yes, Kipigwe.
Ipigwe sipigwe? Eh?
Kipigwe. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Nawapongeza sana viongozi wa klabu ya jirani, kiongozi wa Simba. Nawapongeza sana. Wana akili nyingi sana. Kwa hali kama hii. Mimi nawapongeza sana.
Kwani Arsenal wameshinda idadi hiyo hiyo?
Hata kama mimi nakimbia, kama ndio hali ndio kama hii. Haya, wao wamecheza na nani? Sisi tumecheza na Coast. Baba mwenzetu kwenye ligi kuu, wao wamecheza na nani?
TMA wao
Ya wako ligi daraja ngapi?
kwenye ligi hapo.
Kama yule anakutana na sisi hapa tunamshona hata 10. Mimi niwapongeze viongozi wa Simba, wamejitahidi sana kukimbia, si haba, kwa sababu kama unajua una timu mbovu kama ile ba striker Ateba anawekewa kwenye njia, anapeleka anaokoa. Mimi nawapongeza sana viongozi wa Simba. Wameliona ili wakakimbia, hata kama ni mimi nakimbia.
Bwana, klabu yako imetoa msimamo, wao wanasema wanataka pointi 3. Wewe unaungana nao?
Sahi, naungana nao.
3 zinatakiwa.
Naungana nao kwa 100%. Unajua kuna wakati lazima misimamo ifanyike kwa ajili ya kuokoa mpira kwa maslahi mapana ya mpira wetu. Kwa hiyo wakifanya hivyo ni safi sana. Kama tumeona jana, National amegoma kuingiza timu, Mwenza Maleki kaingiza timu kapewa alama 3. Si ndio? Sheria lazima ishimike. Amekuja waziri wa michezo pale Cairo Misri, anataka mchezo sijui busara zifanyike, akamwambia wewe mzee kaa kushoto hapa, sheria zinafuatwa. Umeelewa? Alichokuwa na kidai National Ali anasema kwamba hana imani na waamuzi wa pale. Ukiangalia kiakili na kifikra haina maana ya wewe kuahirisha dabi. Kipigwe, hajatokea, alama 3 mpe. Na wewe Simba akikupigwa alama 3 tupe. Mara ya pili wanakukimbia hawa. Na hao ndio Simba wanaofanya uchumi wa nchi uyumbe. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mechi ile iliahirishwa kwa sababu yao, mechi nyingine ile kule iliahirishwa kwa sababu yao, walichungulia. Alafu ndugu yangu, hivi wewe unaingia na wazee, BM imejaa wazee, kuna kibabu kimoja hicho unaambiwa kina udevu kama Osama, kinaulizwa mzee vipi wewe nani? Kina angalia huku mgongoni jezi namba 34 nani? Mimi Mpanzu. Kibabu kimpanzu. Kibabu kinamiliki mbuzi kimpanzu. Unatuletea vibabu Mpanzu, unaambia mwe kuna kibabu Mpanzu, kitasambi. Sawa mzee, utakuja basi kesho. Umu umu. Wewe nini wewe? Yanga ni lidude kubwa unaambiwa.
Sawa. Huku kwenye kombe la shirikisho la CRDB mnawataka Simba mwataki huku au nyinyi ratiba zenu haziwahusu mpaka mfike fainali?
Brother, naomba unisikilize kauli moja. Yanga kama malaika mtoa roho. Huwezi kumkwepa popote. Yaani hawa wanakwepa hivi, lakini mwisho wa siku wataingia. Yanga utakutana naye brother. Yanga kama juisi ya GSM tu. Utainywa tu kwa namna yote. Wewe unakokwenda si tupo. Unatukwepea wapi timu yako mbovu? Unakwepa wapi? Oh, amechunguliwa ameona Azizi kumbe mzima. Baba harusi yupo. Tengeneza timu brother. Mpira usimuogope Yanga. Yanga akikufunga mara ya 5 kono la nyani, akikufunga mara ya 5 ndo unakwenda kuwa bora. Unajitengeneza, unakuwa safi, na ndio tunachokitaka. Usikimbize timu yako hivi, waache. Na nimekuja kufanya uchunguzi. Watu pekee ambao wana malalamiko na machungu ya ile mechi ni mashabiki waliotoka mikoani. Lakini mashabiki wa humu ndani, wazao wa humu Dar es Salaam, wa Simba, wamependezwa kabisa na mechi kuahirishwa. Na ndio washabiki ambao taarifa walikuwa nazo, lakini hata tiketi hawakukata. Lakini tunawaonea huruma mashabiki waliotoka mikoani. Na ili ujue kwamba timu ya Simba ni wachoyo wa fadhila, wa fadhila kapunda kakishota meno juta mtaka. Hata kuwaomba msamaha mashabiki waliotoka mikoani hakuna. Umeona kuna somo amesema tunaomba radhi. Kaulizwa Mangungu anasema ndio sehemu ya mchezo. Yaani shabiki ametoka Mara, ametoka wapi ndio anaambia ndio sehemu ya mchezo. Kumwahirishia kisa mazoezi ya nusu saa. Acha ni uoga watoto wa kiume nyinyi. Mnamuogopa Dar es Salaam Young Africans? Mnamuogopa? Utamkwepea wapi? Huku sasa Federation tunakutaka. Huku tunakutaka.